Miaka takribani tuseme yote kabisa toka shindano hili hapa la AFCON limeanza, timu ya Senegal haijawahi kufuzu kabisa kuchukua kombe hili hapa la AFCON, mpenzi mtazamaji. Ila tu nikwambie kwamba timu hii ya Senegal ilifuzu kushiriki mashindano ya AFCON mara 15 na kuingia fainali mara tatu, ikipoteza fainali mbili za mwaka 2002 na 2019. Sasa kutokana na COVID-19 ili kombe hili lilikuwa lichezwe mwaka jana 2021, basi mwaka huu limechezwa hili hapo, hayo mashindano yamefanyika mwaka huu, lakini kombe hili hapa limeandikwa 2021 kutokana na COVID ile 19, kwa sababu kulikuwa na lockdown vitu kama vile pale. Sasa Senegal wameweza kuchukua ushindi huu hapo, mpenzi mtazamaji, ambao hawajalala kabisa. Na kutokana na sherehe hizi hapo za kusherekea ushindi huu hapo, sasa serikali ya pale nchini Senegal, mpenzi mtazamaji, imeamua kutangaza wanakuambia Senegal yatangaza likizo ya umma ya kushinda kombe la AFCON. Rais wa Senegal Macky Sall ametangaza Jumatatu kuwa siku ya mapumziko kusherehekea ushindi wa timu ya taifa ya kombe la mataifa ya AFCON. Yani leo hii huko Senegal watu hawakwendi kazini kabisa. Yani leo ni siku ya kula bata na kusherehekea. Serikali imeamua kufanya hivyo. Rais ambaye alikuwa nje ya nchi amefutilia mbali awamu ya mwisho ya safari yake ili kuwakaribisha nyota hao wa soka kurejea nchini siku ya Jumatatu. Rais Sall ataitunuku timu hiyo Jumanne katika ikulu ya rais. Pale amesema Senegal ilishinda fainali ya kwanza AFCON baada ya kushindwa mara mbili katika fainali kama nilivyokueleza mwanzoni pale mwaka 2002 na 2019. Wanakuambia walishinda Misri 4-2 kwa mikwaju ya penalti na kupata ushindi wao baada ya fainali kumalizika bila bao kufuatia muda kupewa muda wa nyongeza, mwisho wa siku wakapewa matuta. Wakati huo huo raia wanaendelea kusherehekea usiku kucha kuamkia Jumatatu ya leo katika mji mbalimbali nchini Senegal kufuatia kushinda kwa kombe la mataifa ya Afrika. Video zinaonyesha mashabiki wa timu hiyo wakiwa wanapeperesha bendera ya taifa hilo wakiwa wanacheza dance pamoja na ujumbe kutoka kila pande uliokuwa unamiminika kwenye mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, watu kibao ambao wanakuwa wanatoa shukrani hizi hapo wa Senegali ambao wanaishi takriban katika dunia nzima, basi hawako mbali kabisa kutoa shukrani hizo na pongezi kwa timu yao hii hapo ya taifa. Senegal ilishinda Misri kwa mikwaju ya penalti 4-2 na kutoa ushindi wa kwanza wa AFCON baada ya kushindwa mara mbili katika fainali hizo zilizopita. Kama nilivyokuambia, kocha huyo anajulikana kwa jina la Aliou Cisse ambaye kama mchezaji alikosa penalti muhimu katika kushindwa kwa fainali 2002 na alikuwa kocha wakati timu hiyo iliposhindwa katika fainali miaka mitatu iliyopita, alisifiwa mitandaoni. Kama katika habari picha unamuona huyu hapo jamaa ni rasta fulani hivi. Wanakuambia Senegal na Misri zitakutana tena katika mechi nyingine mwezi ujao kwenye mchujo wa kuwania kufuzu kombe la dunia 2020 nchini Qatar. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri huko nchini Senegal baada ya wenzetu Senegal bwana kuweza kuchukua hichi hapo kikombe cha AFCON. Tanzania au East Africa kwa ujumla, vipi sisi ndoto zetu zitakamilika lini kuweza kukamata kikombe hichi hapa ambacho wenzetu Senegal wamekipigania sana. Mwenzetu alishafika hadi fainali wapi, lakini sisi Tanzania hatujawahi kugusa hata ili pua kidogo kuingia hivi. Mambo yanakuwa ni magumu sana. Basi tuachane bwana na mambo ya mpira, twende katika viongozi wa Afrika wanalalamika wimbi la mapinduzi barani Afrika kutokana na kama unavyojua Afrika sasa hivi viongozi wengi wanapinduliwa pinduliwa sana. Sasa viongozi wa Afrika wamelalamika wimbi hilo la mapinduzi baada ya kutokea mapinduzi ya kijeshi mara tano katika mwaka uliopita. Idadi ya mapinduzi barani Afrika imekuwa ikipungua kwa ajili ya kuenea kwa chaguzi za uhamasishaji wa madaraka.
Kwa njia ya amani. Nchi mbili ambazo jeshi limenyakua mamlaka hivi karibuni ni Burkina Faso, Mali, zimekuwa zikijitahidi kuzuia uasi wa Kiislamu. Wiki iliyopita kulikuwa na jaribio la mapinduzi nchini Guinea Bissau ambalo rais aliamuru magenge ya ulanguzi wa dawa za kulevya yashughulikiwe. Nchi hiyo iko kwenye sehemu kuu ya usafiri kati ya nchi zinazozalisha cocaine katika Amerika ya Kusini na masoko ya Ulaya. Wiki iliyopita rais wa Ghana Nana Akufo-Addo alisema mapinduzi nchini Mali yamekuwa ya kuambukiza na kuwafanya maafisa wa kijeshi katika majirani zake wa Afrika Magharibi Guinea Bissau, Guinea na Burkina Faso kuiga mfano huo. Wakati mapinduzi ya Afrika Magharibi yakikaribishwa na watu wengi katika nchi hizo, hatua ya jeshi kuchukua madaraka nchini Sudan mnamo Oktoba 2021 imesababisha maandamano makubwa mitaani ya kudai kurejeshwa kwa utawala wa kiraia. Haya yamekubaliwa na nguvu zisizo na huruma ambazo makumi ya waandamanaji wameuawa kutokana na hii hapo sakata ya kuandamana. Hilo ni balaa ambalo limekumba Afrika.